Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ikhwata aliman, tunazungumza leo tabia min akhlaqi al-anbiya, tabia za mitume, ili tupate kujua tabia za mitume na iwe ndiyo kiigizo kwetu sisi kuwafuata wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuwafuata hao mitume wote, kwa sababu wote wana tabia au wamelelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia zao ni za hali ya juu sana. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina ya Mwenyezi Mungu al-Asmaullah al-Husna, katika majina yake ni Al-Hakim. Na maana ya Hakim huwa alladhi yadh'u al-umura mawadhi'aha, yadh'u al-umura mawadhi'aha, ni yule ambaye anaweka mambo mahali pake pasi na kukosea. Na katika wanadamu pia wako mahakimu, mahukama, lakini hikmat al-bashar ya'tariha an-naqs wal khalal, lakini hikma za wanadamu sana sana huwa zikipitiwa na upungufu na hupitiwa na mapengo pengo, si kama hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hikma ya Mwenyezi Mungu, fa hikmatuhu balighatun, balighatul kamali a'lahu wa balighatun fil kamali muntahahu. Hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hikma ambayo imefika upeo katika ya kuwa ni hali ya juu, na ni umefika upeo wa ukamilifu kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hikma na ni mwenye elimu, na ni mwenye elimu. Wa kana Allahu aliman hakima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa elimu na mwingi wa hikma. Wa huwa al-alimu hakim, yeye Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye elimu na mwenye hikma. Wa huwa al-hakimu al-alim. Zote zimekuja aya huku na huku kuonyesha majina ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ambayo ni asmaullahu al-husna wa sifatuhu al-ulya, ni majina ya Mwenyezi Mungu ambayo ni bora na sifa zake ambazo ziko hali ya juu sana. Kwa maneno haya ambayo nikitanguliza na bado tutatanguliza maneno mengine, min hikmati llahi jalla wa ala wa adhimi san'ihi fi khalqi nnasi, katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuumba na kule kuumba watu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anfadhala bainahum fil ansab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha baina hawa watu kwa nasaba. Wa khalafa bainahum fil alsinati wal alwan, na Mwenyezi Mungu vile vile kutokana na hikma zake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amewafanya watu wawe na ndimi mbalimbali, yani lugha mbalimbali, na vile vile wawe na rangi mbalimbali. Qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa aw min ayatihi khalqu as-samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalimin. Asema Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa dalili za uungu wake, miongoni mwa dalili aya zake za kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala khalqu samawati wal ardi, kule kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, na nyinyi kuwa na ndimi au lugha mbalimbali, wa alwanikum, na rangi mbalimbali. Inna fi dhalika la ayatin lilalimin, hilo kuwa wanadamu wana lugha mbalimbali, wanadamu wana rangi mbalimbali, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi, ni dalili kubwa kwa wanadamu wote.
Fannasu fihim arrais walmarus wa fihim alghaniyu walfaqir, na ndio kuna watu wengine viongozi, wengine wanaongozwa, wengine matajiri, wengine mafakiri, bali wengine ni Waarabu, wengine si Waarabu, bali wengine wako bora kushinda wengine. Hasa huku kuhtalifiana watu kwa ndimi zao kuna hikma kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anna alhayata la takmalu illa bidhalik, kwa sababu maisha hayawezi kukimia, maisha hayawezi kuwa ni ya kutimia isipokuwa iwe maisha yawe hivyo kwamba watu wanakhtalifiana, watu wako matajiri na maskini, watu wengine viongozi, wengine wanaongoza. Falau kana nnasu kulluhum aghniya, lao wangalikuwa watu wote matajiri kwa mfano, la'atalat almanafi, la ta'atalat manafi'u kathira, ngalikuwa manufaa mengi sana ngalikuwa yameharibika. Walau kana nasu kulluhum fuqara, na leo ngalikuwa watu wote maskini, vile vile manufaa mengi yangalibadilika au yangalikuwa yangaliharibika. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu asema warafa'na ba'dahum fawqa ba'd, wengine tukapa daraja juu ya wengine, darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wengine wawaone wengine wako duni, lakini wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, na rehma za Mwenyezi Mungu ni bora kushinda kuwafanya hao wengine, yani kushinda ile dharau ambao wengine wafanya watu. Khairu mimma yajma'un, kushinda yale yote ambayo wanadamu wanakusanya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu ndio aliwaumba nyinyi, na katika maumbile Mwenyezi Mungu aliwaumba kuna nyinyi, kuna miongoni mwenu mmemwamini yeye, na kuna wanadamu ambao hawajaamini Mungu, wako tu wasema hakuna Mungu kama, lakini Mwenyezi Mungu amewaumba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanadamu yote wanaoyafanya anajua yani anajua vizuri sana. Sasa kubadilika kwa watu hali zao na yani tofauti zao, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ile cheo cha uhakika ni cha imani, rifa rifa, yani cheo cha uhakika ni kumwaminia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na watu kuwa yani wametofautiana kinasaba, pamoja na watu kuwa wametofautiana kimali, pamoja na watu kuwa wametofautiana kilugha, lakini ibra mazingatiwa kabisa ni mazingatiwa ya imani. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anayefuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha yatafadhalu nnas, kwa hiyo watu wanatofautiana. Wayazinu nnasu anfusahum bimawazin, na watu wenyewe tu, watu wenyewe wanajipima, wanapimana wao kwa wao kwa mizani na mbalimbali. Wengine wana bimizani nasabi, wengine wanajipima kwa mizani ya nasaba, nasaba zao bora chuna nyingine, na wengine wanajipima kwa mizani ya mali, kwamba sisi familia tuna mali mengi kushinda nyinyi, na wengine wanajipima kwa mizani ya kwa Mwenyezi Mungu amewapa watoto, na wengine wanapa familia za hali ya juu. Hizi zote ni mizani ambazo watu wanatofautiana na wenzao na kujidai kwa wenzao kwa mizani kama hii, hasa katika majalisi zao, katika mikutano yao, katika nchi zao, katika sana huwa wajipima kwa mambo hayo. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa watu kidogo sana, watu kidogo sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivi vipimo vya watu havina kima kabisa, havina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu kipimo ambao atampima atakachopima mwanadamu ni mizani ya imani, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha mizani ya nasaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa huyu mwenye nasaba lam yusakhiruhu sahibuhu fi ta'ati llah, nasaba yako mzuri, lakini ikawa nasaba yako hukuipeleka kumtii Mwenyezi Mungu Jalla waala, hukuwa ni mtiifu, ni asi wewe, Ukawa nasaba yako huku haikukufanya kusaidia kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa haina faida. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha nufakha fi sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Chunga sana siku ambapo itapigwa baragumu au parapanda, fala ansaba bainahum, siku hiyo watu watakuwa hawaulizani habari za nasaba zao, yaumaidhin, siku hiyo, wala yatasaluna, wala hawaulizani kabisa. Vile vile mizani ya mali mengi na watoto, Mwenyezi Mungu asemaje? Atabadilisha mizani kama hivyo kwa wanadamu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, kutakuja siku ambayo mbele Mwenyezi Mungu mali na watoto watakuwa hawakunufaishi isipokuwa yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu au ataenda kwa Mwenyezi Mungu na huko ana moyo mzuri, moyo wa imani, moyo uliofanya mambo mazuri. Mizanul ashira, kipimo cha familia na koo aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu asema yauma firru almar'u min akhihi, familia yako hao, ndugu zako hao. Yauma firru almar'u min akhihi, siku ambayo mwanadamu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na babake, wa sahibatihi wa banihi, rafiki na watoto wote atawakimbia, na wote kila mmoja atamkimbia mwenzake. Idhan mizani ya ukoo itakuwa hayana maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hakuna nini? Hakuna imani, hakuna uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini mizani itakobakia kubwa? Mizani ambayo Mwenyezi Mungu atatupima nayo, nayo ndio mizani haki au mizani ya hakika. Inna akramakum indallahi atqakum. Hii ndio mizani ambayo mwanadamu ataka ujipime nao kuanzia hapa. Usende mbele ya Mwenyezi Mungu ukawa umekufa ulisema mimi nilikuwa niko mji fulani na watu walikuwa Waislamu wengi, mimi nilikuwa familia yangu ni familia fulani, ukataja majina makubwa makubwa. Pasina imani hizo familia zako, hao watoto wako, hayo mali yako yatakuwa hayana kima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwamba arrifa bil iman lilmu'minin, mizani ni imani, na imani ni ya nani? Ni wale mu'minun. Falmu'minuna yartafi'una ala ghairihim min ghairi mu'minin, wale waumini ndio wenye cheo kwa wengine na kwa wale ambao hawana imani. Mwenyezi Mungu asema wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na nyinyi ndio mko juu ikiwa kweli kweli muna sharti au ikiwa kweli nyinyi muna imani ya kisawasawa. Na hawa waumini wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatofautisha, akawapa wengine, akawapa daraja nyingine ambazo ni za elimu. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu atawanyanyua miongoni mwenu wale ambao wana imani na wale ambao wenye elimu watapewa daraja. Yani katika waumini wenyewe, katika waumini kuna wengine watapewa daraja nyingine, daraja ya imani wanayo na huku wana daraja yani ya elimu, tena darajat. Na hii ni elimu ya sheria, elimu ya kujua dini, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo inavyotakikaniwa. Na vile vile hii arifatul khassa bil ilm, ile daraja ya elimu na imani vile vile yatafawatun, inatofautiana kwa watu, fima bainahum, baina watu. Alulama yatafawatuna bainahum, wanazuoni wako tofauti tofauti, illa hapa sikia vizuri, wanazuoni wako tofauti tofauti, illa anna hunaka manzila yasabu tashawufu laha fadlan an qurbiha, isipokuwa katika hawa wanazuoni au kuna cheo kingine ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu fulani, amewapa watu fulani, na hii ndiyo tutakuja kuelezea hawa ni watu gani waliopewa cheo zaidi ya hawa wanazuoni, na wewe ukawa hata huwezi kukitamani kwa sababu ni daraja Mwenyezi Mungu amewapa. Tutarudi baada ya muda mchache.